Rais Dr. Mwinyi ametoa msamaha huo kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachompa mamlaka ya kutoa msamaha kwa wafungwa waliofungwa gerezani. Kutokana na msamaha huo, Rais Dr. Mwinyi ameamuru kuwa kifungo kilichobaki cha wanafunzi hao walionufaika na msamaha katika vyuo vya mafunzo vya Unguja na Pemba kwa kipindi hicho chote kinafutwa na waachiwe huru kuanzia Januari 11, 2021.
Arifa Salim Abdalla ni mmoja wa wanafunzi katika gereza hili lililokuwa nyuma yangu hapo. Nashukuru mimi katika miongoni mwa wafungwa hao, lakini leo nimetoka hapa nje ya gereza kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8, Dhamira ya Mapinduzi ya miaka 57. Dhamira ya Mapinduzi ya miaka 57 pia wafungwa na sisi tumefikiriwa na kuweza kutolewa. Nashukuru sana ndugu Mheshimiwa Rais kuliona hili kwamba katika mmoja wapo mimi nikiwemo, kwamba tumetoka katika msamaha huu, kwamba tunamwahidi kwamba sisi vijana nguvu kazi. Nimejifunza mengi sana ndani ya gereza hili. Nimejifunza mambo mengi ambayo sisi kuyazungumzia. Lakini kwamba namwahidi kwamba tunamuunga mkono, tutaenda kufanya jambo ambalo la kitaifa ambazo kama kauli mbiu anavyosema mwenyewe uchumi wa bluu, vijana kutenda kufanya kazi. Basi sisi vijana kwamba tunamwahidi kwamba tunatoka katika gereza kwa msamaha wake, tunamwahidi tunaenda kufanya kazi kama ilani yake inavyosema. Asante.
Kupata fursa hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya msamaha. Kwa maana hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namwahidi kwamba nitaenda kuchapa kazi vizuri, nitalijenga taifa vizuri.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.